Nimezunguka katika nchi hii. Ziara yetu ya mwisho tumetoka Singida. Tunajiandaa kesho kuta kwanza mkoa wa Dodoma na Morogoro. Lissu alisema na deni na mkoa wa Mbeya. Kuna tukio mlilifanya siku ile hakuhutubia katika uwanja wa pale wapi Lwanda Nzovwe. Mlizuia gari lake kuhakikisha kwamba lazima apunge mkono awasalimie. Analikumbuka sana lile tukio, linamfanya kwamba aje mkoa wa Mbeya kufanya operation kama tuliofanya Singida. Na ameniahidi, mimi ndo rafiki yake wa karibu sana. Amesema lazima tufike Mbeya, lakini kwanza kabla Mbeya tunatangulia Rungwe nyumbani kwenu. Kwa ninaamini baada ya mwezi mmoja kupita kumaliza Dodoma, kumaliza Morogoro, tunahamia Mbeya. Mjiandae kumpokea. Tunakuwa na utaratibu wa kufanya mikutano 7 kwa siku. Kama tumefika Kyimo, basi tutahakikisha vijiji vyote vya Kyimo tunafanya mkutano. Hakuna mwananchi atakayeenda kumfuata Tundu Lissu kwenye kata au kwenye jimbo. Tutamfuata mahali pale anapoishi. Ndugu viongozi, nadhani muda umeenda sana. Wananchi wetu hawana shida na kushinda Chadema. Wananchi wetu wote wako Chadema. Lakini jambo ambalo wanahitaji walisikia kutoka kwenye chama chao ni jambo moja. Jambo moja la msingi sana. Wanajiuliza, tukipiga kura tutatangazwaje? Hilo ndilo jambo ambalo kila mmoja linamuumiza kichwa kwamba tunatangazwaje tukipiga hizo kura. Ninadhani tujikite zaidi huko kuelimisha wananchi na kuwaaminisha kwamba mwaka huu tutatangazwa. Tundu Lissu mnamsikia amesema hivi, tutakuwa wajinga na wenda wazimu kama katiba inasema kiongozi atapatikana kwa kuchaguliwa, lakini anakuwepo tu mjinga mmoja anamuengua mwingine, anamwambia huyu apite bila kupingwa. Maelekezo ya Tundu Lissu ni kama ifuatavyo, kwamba kwanza mtu ambaye ataengua lazima tudili naye. Hakusema tudili naye kwa namna gani, ila nakumbuka kuna mahali alisema mnamiliki majembe, wakasema ndio. Mnamiliki mapanga, wakasema ndio. Akasema siwezi kuwaelekeza mkayatumie kwa ajili ya jambo gani, lakini naamini yanatumika zaidi kwa pale yanapotokea jambazi au mwizi wa ng'ombe, yanatumika hayo majembe kumshughulikia huyo mtu. Unaweza ukawa umenielewa. Lakini pia atakapokuwa ameenguliwa kiongozi wetu wa Chadema, tumedili na mtendaji, tunaanza kudili na yule aliyebaki, kijiji kibaki bila kiongozi. Anatakiwa huyu aliyebakizwa hame kijiji. Ndio maelekezo. Peoples wamenunua pikipiki, tunawapongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, umeleta michango kwenye mashule, watoto kama nasoma umeshauita umaskini kwenye nyumba yako. Ukienda chuo watoto hawapati mikopo. Umekusanya fedha zetu za mashuleni huko, umeenda kununua pikipiki. Kuna mkoa mmoja amesema hizo pikipiki kutembea mwisho saa 12. Sikujua wanataka wazifanye nini. Huwezi ukawa na akili timamu ukakinunulia chama pikipiki wakati mahospitalini watu wanapata shida. Huwezi ukaenda kununua pikipiki wananchi wanakosa matibabu mahospitalini, wanapata tabu huko mashuleni watoto. Wametutengenezea michango ya kila aina ya mchango shuleni. Sio mkutano wangu, lakini naomba niwaombe kwamba kuna kitu nimejifunza cha kisheria na ambacho kama Rungwe tutakifanya, tutaisaidia sana jamii yetu. Amesema michango haina sheria.
Amesema kama kuna mtu, kuna kijiji mtakubaliana mkasema kuanzia leo kama walivyofanya Singida, hakuna mchango wa dawati, hakuna mchango wa shule, hakuna mchango wowote, na hawajafanyiwa chochote. Kitu ambacho kipo kwenye sheria ambacho Watanzania tunahitaji tutoe, kuna kodi, kuna ushuru. Mchango haupo kisheria. Kama umegoma kutoa mchango, amesema yuko tayari hata mwananchi wa huku kuja kumsimamia kesi yake. Mungu abariki sana. Sina muda wa kutosha, lakini tutakuja, ninaamini tutakuja naye, na naamini mna ziara ya mikutano mingi kwenye kata hii. Tutakuwa pamoja. Baada ya siku 4 nitawaga ili nikatimize majukumu mengine. Mungu awabariki sana wana wa Kyemo. Asanteni sana.
Kata ya Swaya niliyopita kwa tundu la sindano, wengine wanasema huenda ndio maana marehemu Magufuli akaamua kutuachia Tanzania hii. Alichukia baada ya kuchafua gazeti kuona baadhi wachache tumepita. Ndugu zangu, mimi nataka niseme kitu tu kimoja. Jana nilisema hata Isongole, unapotoka Stamico kuelekea mpaka Mbalizi, tulikuwa tunaikuta tu CCM Isongole tu, lakini saa hizi imeanza kusogea sogea. Hata Kimo nimeshangaa, nimefika hapa mapema sana, nashangaa watu wanajificha kwenye ndizi, wanaogopa mikutano ya Chadema. Kwa nini tunarudi nyuma? Zamani wale wanaosoma vitabu vya dini wanasema Lutu na mke wa Lutu alipogeuka nyuma, baadaye akageuka jiwe la chumvi. Sio ndio jamani? Tusipende kugeuka nyuma wanakimo. Siku hizi hata panya tu, sisi tunasema panya, panya naye amejanjaruka, haishi darini, ameshuka naishi na binadamu. Kwa hiyo tujifunze hata panya ambao wameacha hata kuishi darini. Kuendelea kuishi na CCM ni sawa na panya aliyebaki mmoja mmoja kuishi darini. Mimi niwaambie kwamba unapong'ang'ania, mfano mimi ni diwani kata ya Swaya, ukienda Swaya wanaofika, tulikuwa hatuna maji, hatuna umeme, hatuna sekondari, vitu vyote sasa hivi vipo. Lakini nimeshangaa hapa Kimo mnasema sekondari sijui kuna mchango kuna nini. Nashangaa sana. Mimi niombe, tunakwenda kuchagua serikali za mitaa. Na unapomsema mtendaji kwamba mtendaji hajasoma mapato na matumizi, wakati mwingine unampa mzigo ambaye hajasoma mapato na matumizi ni mwenyekiti wa kijiji. Sasa wenye viti wa vijiji kwa miaka 5 hawajasoma mapato na matumizi. Je, tunaenda kuwachagua? Kwa hiyo tuwachague wenyekiti kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili wakasoma mapato na matumizi, wakijiandaa kumpokea diwani wa Chadema mwaka 2025. Mimi naomba niishie hapo kwa sababu wasemaji ni
Chama cha Mapinduzi wanaogopa hata kuvaa sare zao kulingana na maafa wanayoyafanya kwa watu, kulingana na ujinga waliofanya mitaani, na ndio maana mpaka leo wanakuja wanasema mkituchagua tutafanya hili, mkituchagua tutafanya hili, wakati wao ndio wameshika madaraka. Ilitakiwa wawe huru na sare zao. Ndugu zangu, mimi nazunguka sehemu nyingi, ukienda mitaani huko unakuta watu wamevaa jezi za Chadema, lakini upati mtu kijana, hata wazee waliovaa sare za CCM wanaogopa kuvaa sare zao kwa sababu wameona chama kinafanya mambo ya kijinga. Ndugu zangu, jana walikuwa wamegawa pikipiki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia, wanayekuita mama, kila mtu anakuita mama, na kuomba ungetuuliza wananchi, tunataka pikipiki mbili kwa kata. Kata nzima amegawa pikipiki mbili. Je, mtazipanda wote pikipiki mbili? Ni bora angetafuta pikipiki zile za matairi matatu kama guta, tungekuwa tunabebea mchanga tunafukia barabara mbovu kwenye mitaa yetu kuliko kutuletea pikipiki vya ajabu ajabu. Makamanda peoples, peoples. Ndugu zangu, kwenye nchi yetu wanaiba kura. Mmesikia matamko mengi ya wizi wa kura. Zamani Polepole aliwahi toa matamko kwamba CCM inashinda lakini tunaiba. Nape ameongea juzi, ameomba, amekiri, ameomba msamaha. Naendelea kuwasisitiza ndugu zangu, Tunaenda kupiga kura mwaka huu, tunajiandikisha vijana wote, tutaenda kupiga kura kwa pamoja, tena tunaongozana mafungu mafungu. Tunahakikisha kwamba tumeking'oa Chama cha Mapinduzi kwenye madaraka, kwa sababu utawala wao umetuletea shida ya miaka mingi. Ndugu zangu, niwaelekeze kitu. Tunapoenda kupiga kura, akina mama na ninyi mnakuwepo eneo la kupigia kura, mnashawishi. Kuna wazee fulani wanakaa pale wanashawishi sana, kila miaka wazee hawaondoke kwenye vituo vya kupiga kura. Akifika mtu ambaye anasema sijui kuandika, wao wanamchukua wanasema njoo tukuandikie. Anasema bwana nichagulie sehemu yenye vidole hivi. Wao wanasema ukipiga tiki kwenye vidole hivi unakuwa umeharibu kura, piga hapa chini kwenye jembe na nyundo. Sasa nimewaambia wazee mnaokaa kwenye vituo kwa ajili ya kusimamia zoezi la watu wanaokuja, mnasema tunawaandikia ambao hawajui kuandika, nawapa onyo, tawavunja miguu yenu kama mnaiba kura zetu. Mungu awalinde, Mungu awasaidie. Kila mwana Chadema afike kipindi cha uchaguzi bila majeraha, bila kuumwa, tukachague. Tunaenda mfumo wa Petro. Petro alikuwa anaongozana na Yesu kwenda kukemea mapepo huko. Walivyoliona pepo, Petro alikuwa anatembea nyuma ya Yesu. Yesu akitembea na Petro anatembea. Mzee Mwambigija, nenda kwenye bunge baba. Unatembea tuko nyuma yako, unatembea tuko nyuma yako. Hatutakuacha, tunaenda kwa pamoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi na Mwantona wao kuna futilia mbali. Mwantona sisi kwenye kata yetu alikuja mara moja, tulitegemea atanunua hata soda. Amekuja anasema jamani, nimekuja kuwashukuru kwa kunipa kula. Asanteni, kula hakupewa, lakini anashukuru vitu vya kijinga. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.